Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Asema mganga sio ujuzi mtu wa
Lakini pia nichukue nafasi hii adhimu kumshukuru na kumpongeza makamo wetu wote wawili, wa kwanza na makamo wa pili, kwa kumsaidia ipasavyo Mheshimiwa Rais katika uongozi wake. Nimshukuru kwa dhati Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah, ambaye hapa leo tungekuwa naye, lakini kutokana na sababu za kimajukumu imemlazimu kwenda kuwajibika sehemu nyingine, na mimi Harusi Saidi Selemani, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, kubidi kumwakilisha katika maadhimisho haya ya siku ya kukabiliana na maafa duniani leo. Niseme tu kwamba anawasalimu na anawatakia kila la heri katika kufanikisha shughuli hii kubwa ya kitaifa ambayo iko mbele yetu hivi sasa. Waheshimiwa waalikwa, mabibi na mabwana, Umoja wa Mataifa ulitangaza rasmi tarehe 13 Oktoba ya kila mwaka kuwa ni siku ya kimataifa ya kukabiliana na maafa duniani. Lengo kuu la kuadhimisha siku hii ni kuihamasisha jamii pamoja na taasisi zote kwa ujumla juu ya kutekeleza wajibu wetu katika kupunguza uwezekano wa kukumbwa na maafa hapa duniani. Pia kutoa uelewa kwa jamii juu ya majanga na maafa na jinsi ya kutumia rasilimali tulizonazo katika kujikinga na maafa, hasa kutokana na hamasa na hasara kubwa za upotevu wa maisha na kuporomoka kwa uchumi kila yanapotokea maafa katika jamii zetu na nchi yetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zanzibar kinaongozwa chini ya sheria namba 7 ya mwaka 1999. Katika kifungu cha 4 cha sheria hii kimeelezea majukumu ya Kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zanzibar, ikiwemo kutoa taaluma kwa taasisi mbalimbali, makampuni ya watu binafsi, ni kwa namna gani watu waweze kujikinga na majanga ya moto. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi yangu mimi hapa ni ndogo sana tu. Nilitakiwa kuwasilisha tathmini ya ongezeko la matukio ya moto ambayo yametokea hapa Zanzibar kwa kipindi cha mwaka huu. Lakini nilisema si vyema kabisa niwe sina chochote cha kukizungumza. Kwa hivyo nimeandaa mada fupi tu ambayo mada hii inaakisi kabisa mazingira ya Wazanzibari wa leo. Kwa sababu kama tunavyojua kwamba Zanzibar kwa sasa ni nchi ambayo ina wimbi kubwa la maendeleo. Kwa hivyo panapo maendeleo kunakuwa na changamoto zake. Ni ukweli usiofichika kwamba Zanzibar sasa imeingia katika matumizi ya nishati ambazo huko awali tulikuwa hatuna, ambazo hizo zimekuwa ni chachu ya kuweza kusababisha haya majanga ya moto. Nishati hizo ni nishati ya umeme, lakini ya pili ni nishati ya gesi. Ni ukweli usiofichika, kama tutafanya calculation hapa tulipo, tunaweza tukagundua kwamba takribani 80% tayari wanatumia umeme, lakini tayari wanatumia gesi. Kwa hivyo ndiyo maana nimepanga kuileta hii mada ili kila mmoja akiondoka hapa ajue na atafakari nini anakwenda kufanya, aidha katika taasisi yake au katika maisha yake anaishi pamoja na familia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naanza na nishati ya umeme. Nishati ya umeme kama tulivyozungumza mwanzo kwamba Ongezeko linaonekana kuzidi sana. Kwa mfano, kuna kitu nitakiweka sawa kidogo Mheshimiwa Mwenyekiti hapa ambacho kidogo kilijitokeza era. Tumepiga tathmini ya matokeo ambayo yakotoka mwezi wa 8 hadi leo, ulisema ni matokeo 22. Lakini usahihi uko hivi ni kwamba matokeo 22 ni kwa upande wa Pemba tu, lakini kwa upande wa Unguja ni takriban ya matokeo 77. Lakini ukiyafanyia tafiti matukio haya, takribani asilimia 47 tunapata chanzo chake kinakuwa ni umeme. Tunajiuliza ni kwa nini? Ni nishati ambayo tunaishi nayo, lakini imegeuka kuwa ni changamoto kubwa sana katika maisha yetu. Sisi wataalamu wa zimamoto tunasema kwamba umeme hatukuweka katika kundi la moto, lakini tunasema kwamba zao litakalosababishwa na era inayotokeana na umeme, hiyo ndiyo itakayokuwa katika moja kati ya makundi ya moto. Lakini umeme unasababisha moto vipi? Inawezekana ikawa kuna matumizi ambayo si sahihi ya umeme. Haya matumizi yatakapokuwa si sahihi, na pengine ndivyo vitu ambavyo tunavifanya katika familia zetu, ndio maana tunaona majanga ya moto yanaongezeka siku hadi siku. Kwa mfano, kutakuwa kuna kitu kinaitwa overload, matumizi makubwa ya umeme. Inawezekana ndani ya nyumba yako kuna plagi moja, hiyo umeiwekea pasi hapo, umewekea friji hapo, unachaji simu hapo, kuna kuka hapo. Umeme unafanya kazi kwa nguvu. Matokeo yake kuna kitu kinatokea, mlipuko. Ukitokezea mlipuko na vijenga moto vile ambavyo tunakuwa tunavielimisha kila siku, vikiwa vipo hapo, moto utazaliwa.
Tunaamini kwamba hii inatokana na busara, hekima na uwezo wako wa kuchapa kazi, ukiwa pia ni mjumbe wa kamati, mjumbe wa kamisheni ya kukabiliana na maafa Zanzibar. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema ili uendelee kutuongoza katika misingi mikuu ya kujikinga, kupunguza athari, kujiandaa na kukabiliana na maafa pamoja na kurejesha hali baada ya maafa kutokea. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tarehe 13 Oktoba ni siku ya kilele cha maadhimisho ya siku ya kukabiliana na maafa duniani, ambapo dunia kwa ujumla inaadhimisha siku hii kwa lengo la kushajihisha jamii, taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali, za kiserikali juu ya utamaduni wa kujikinga, kupunguza athari za maafa, kujiandaa kukabiliana nayo na kurejesha hali baada ya maafa kutokea. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika kila inapoadhimishwa siku hii huambatana na kauli mbiu, na kauli mbiu ya mwaka huu ni pata tahadhari za mapema na chukua hatua. Kauli mbiu hii inatokana na ajenda namba 7 ya utekelezaji wa mkataba wa Sendai wa mwaka 2015 2030, ambapo mataifa yametakiwa kuongeza wigo wa upatikanaji wa taarifa mjumuishi za majanga na maafa kwa watu wote ili kuweza kujikinga, kujiandaa na kukabiliana na maafa ipasavyo.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.